Vitu naweza kukula, vitu vya kutumia. Hii shamba langu ndio nimesomesha watoto naye wakawa watu wazima. Sasa nimezeeka, sina nguvu mimi. Sasa nataka usaidizi kutoka kwenu, mwangalie hii mharifu ameharibu hii miti yangu. Mimi sina uwezo na sina nguvu ya kusema naye, hata simujui, hata sijui yeye alikuwa wa aina gani.
Hiki ni kitendo ambacho ni kitendo cha aibu sana na kitendo ambacho hakifai kwa njia lolote ile. Mimi kama mbunge wa eneo hili nimesema polisi lazima waweze kuhakikisha huyu mtu amekamatwa na sheria ambayo tuko nayo ya nchi hii iweze kufuatwa. Huyu mtu tunataka awekwe ndani na haki iweze kutendeka kwa huyu mama.
Kwa hivyo tunasema kwa serikali, tunalilia serikali sasa iangalie jasho wa mama. Kama mimi nitakuja ile jasho yangu yote nimetoa na imekuja inaharibiwa na wenye wanatujua hawatoki wapi. Serikali tunalilia muangalie hii kitendo hii, na tunailaani serikali, tunamlilia muangalie hii mama vile mjasho yake itarudishwa, sababu hata tumeshindwa sisi.